Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imesema itasimamia na kutekeleza majukumu yake kwa dhati kwa kuhakikisha inawapatia wananchi huduma ya umeme ili kufikia shabaha yake ya kuunganisha umeme kwa wananchi wote wa Zanzibar ifikapo mwaka 2030.
Kuhakikisheni kuwa serikali ya Zanzibar itaendelea kusimamia kwa dhati kabisa utekelezaji na majukumu yake ipasavyo kwa kuwapatia wananchi huduma ya umeme. Aidha, utekelezaji wake unalenga kufikia shabaha ya kuunganisha huduma umeme wananchi wote wa Zanzibar ifikapo mwaka 2030. Hakutakuwa na Mzanzibari ambaye kwamba hana umeme katika nyumba yake au biashara yake. Hii ni kwenda sambamba na kazi na mipango yote ya maendeleo pamoja na ilani ya Chama cha Mapinduzi
Akizungumza na wananchi wa shehia Kiboje Uchukuni mara baada ya kuzindua mradi wa umeme kijijini hapo, ikiwa ni miongoni mwa shamra shamra za maadhimisho ya miaka 59 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar, Waziri wa Afya na Ustawi wa Jamii Zanzibar Mheshimiwa Nassor Ahmed Mazrui amewasisitiza wananchi hao kutunza miundombinu ya kusambazia huduma hiyo, huku akiwasihi watendaji wa shirika hilo kufanya kazi zao kwa weledi zaidi ili kuwaondoshea wananchi changamoto ya kuunguza vitu vyao.
ili kuitumia kwa ajili ya maendeleo yetu. Tusimwache mmoja wetu akatuharibia maendeleo ya watu wote. Yule ambaye kwamba atahujumu miundombinu yetu lazima tumfichue na afikishwe katika vyombo vya sheria, na tunaamini kwamba vyombo vya sheria itachukua mkondo wake. Kwa pamoja tushirikiane kulinda miundombinu ya umeme, miundombinu ya maji na mambo mengine. Wako wafanyakazi waaminifu wanaleta vishoka, watakuja kwako kufanya utapeli wa kuungia umeme kinyume na sheria, na wewe utakuwa tayari umeshavunja sheria. Kwa hivyo sote kama tushirikiane, tuhakikishe umeme ule upo wa kutosha na umeme ule una quality. Sio maskini ya Mungu anaweka friza lake baada ya mwezi linaungua, itakuwa hatukumtendea haki. Kwa hivyo lazima tuendeleze kuona kama tunawapa umeme wananchi wenye viwango na mashaka mashaka ya zima zimu haya yasiwepo. Kwa hivyo hizo ni challenge, hakuna mafanikio ambayo kwamba hayana changamoto.
Akitoa maelezo mafupi ya mradi huo, Katibu Mkuu wa Wizara ya Maji, Nishati na Madini, Ndugu Joseph John Kilangi, amesema utekelezaji wa mradi huo umesimamiwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar umegharimu shilingi za Kitanzania milioni 160.
Kazi yote ya usambazaji wa umeme kwa kijiji hiki imegharimu karibu shilingi milioni 160 bila kuhusisha gharama za vipando, kwa maana kwamba fidia ya vipando mbalimbali ambapo pia nitahitaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, kazi ya usambazaji mara nyingi sana tunaenda nayo katika awamu kadhaa, lakini kitu cha kwanza tunafanya shughuli ya upimaji, ambapo kazi ya upimaji usambazaji wa umeme katika kijiji hiki zilianza kwa shughuli ya upimaji kama nilivyosema katika maeneo ya kijiji, ambapo njia ya umeme mkuu yenye urefu wa kilomita 2 na sehemu ya uwekaji wa transformer, ambapo transformer yenye uwezo wa kuweka yenye uwezo wa kilovolti 100 na kusambaza njia ndogo ndogo zenye urefu pia wa kilomita 2 tulizifanikiwa na tukatekeleza hilo. Lakini baada ya hapo tukaelekea kwenye kutathmini mazao kwa wale ambao wataathirika na uingizaji wa umeme huo. Na hiyo tulianza tu baada ya kazi ya umeme, kazi ya upimaji kuanza ambayo ilikuwa ni kubwa kidogo, tukaanza kufanya utambuzi wa vipande vya wananchi vitakavyoathirika na mradi, na ambapo karibu wananchi 22 tuliweza kuwabaini kwamba wanaweza kuathirika na vipande hivyo, na tukapiga thamani yake ambapo karibu milioni 39.9 kwa ajili ya fidia.
Akisoma risala kwa niaba ya wananchi wa kijiji cha Uchukuni, mmoja wa wakaazi wa kijiji hicho amesema upatikanaji wa huduma hiyo utaibua fursa mbalimbali za kimaendeleo na kiuchumi kijijini hapo.
Ya kijiji chetu kunaifanya shehia hii kuwa na vijiji vitano vyenye miundombinu ya huduma ya umeme kati ya vijiji sita vilivyomo katika shehia ya Kiboje Mkwajuni. Mheshimiwa mgeni rasmi, maendeleo yoyote duniani yanategemea sana miundombinu ya nishati ya umeme. Hivyo Upatikanaji wa huduma hii katika kijiji chetu utarahisisha na kuibua fursa mbalimbali za kimaendeleo za kilimo, za kijamii na kiuchumi kama vile elimu, afya, shughuli za uzalishaji katika kilimo, shughuli za ujasiriamali na nyinginezo.
Mshenga Haidari Mshenga ni meneja mkuu wa shirika la umeme Zanzibar ZECO, amewashukuru wananchi wa kijiji hicho kwa ushirikiano waliouonesha kwa watendaji wa shirika hilo, huku akiwapongeza watendaji wa shirika la umeme kufanya kazi nzuri licha ya ugumu unaojitokeza katika utekelezaji wa majukumu yao.
Ni ngumu, na mnaweza mkaanza kuhesabu hizo nguzo zote ambazo zimepita hizo. Nguzo hizo zimetuliwa katika ardhi hizo kutoka katika mabega ya mafundi hao. Mnaweza kuona ni ugumu gani wa kazi hizo wanazofanya. Lakini bibie, nyumba yako tutaweka umeme bure, utalipia. Amefanya juhudi kubwa sana, na hii yote ni ule uchungu kuona kwamba mbona tuko nyuma kimaendeleo. Kwa hiyo
Uniti 100 za bure.
Limepokelewa mwenyekiti. Uniti nyingine zawadi ya mwenyekiti, uniti 100 za mwanzo bure utapata Bimosi. Kwa hiyo umeme bure na uniti 100 bure. Hongera.
Fatma Omar, MiniTalk TZ.